Mpenzi mtazamaji wa Toka Zamani TV, karibu sana kwenye Toka Zamani TV, na leo tupo hapa mkoani Ruvuma, manispaa ya Songea, Luila Boys, na tupo hapa kwa lengo moja tu. Kama unavyojua kwenye maisha kuna watu wanapitia changamoto mbalimbali katika maisha. Inawezekana wewe ukawa na kitu fulani lakini mwingine akakosa, lakini siku zote tumeumbwa kwa ajili ya kuweza kusaidiana pale ambako unakuwa nacho basi kuweza kumsupport mwenzako. Ndicho hicho ambacho wamekifanya grupu za The Change in You, ambao wao bwana wamekuja leo hapa Luila Boys kwa ajili ya kuja kusapoti moja ya familia ambayo imekuwa na changamoto, na hii ni changamoto imetokana na mtoto Ashraq, mtoto ambaye alikuwa amezaliwa na ulemavu ambao ukampelekea yeye kushindwa kutembea. Kuna mambo mengi sana utapata kujionea hapa na utapata kujifunza kutokea hapa, lakini nakusihi tu usisahau kulike, lakini pia kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu Toka Zamani. Langu jina naitwa Nuru Hiza, tuende sambamba mpaka mwisho. Karibu sana ujione.
Naitwa Janet Cletus, ni mwenyekiti wa shirika lisilo la serikali la The Change in You lililopo Songea. Leo hii tumekuja Ruira kuitembelea familia ya Ashraq ambaye alizaliwa akiwa na ulemavu, hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo tumekuja kuiona familia hii na kukabidhi baadhi ya mahitaji yatakayomsaidia mtoto pamoja na familia kama vile baiskeli ya kutembelea Ashraq, lakini pia pampers za kumsaidia, vyakula kama vile sukari, mchele, mafuta, unga. Lengo ikiwa ni kuwasaidia katika maisha kwa angalau kwa mwezi au kwa miezi miwili, wakati huo tukiwa tunaangalia nini tunafanya ili kuweza kuwasaidia wapate kitu cha kudumu kitakachowawezesha kupata pesa ya kukidhi kwenye mahitaji yao. Lakini mwisho nitoe wito kwa yoyote anayetusikiliza, anayetufuatilia kwamba tuna watu wengi sana wanatuhitaji kwenye familia. Kwa hiyo 1000 au 500 ya mtu mmoja inaweza kutusaidia kumwezesha mtu au familia moja kuinuka. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale ambao wanatamani kuungana na sisi kuweza kuwasaidia watu wenye mazingira magumu. Tunawakaribisha sana, tunaomba sana tusaidiane kuendelea kuwasaidia wale watu ambao wanahitaji ili kwa pamoja tuweze kupata tabasamu kama sisi tunavyotabasamu.
Naitwa Zainabu Abdalla, nimezaliwa Tunduru, kijiji cha Marumba. Ila huku kupitia na changamoto za maisha ndio tulikuja kuanza huku maisha ya mwaka 2013 na bwana wangu, akiwemo huyu mtoto angalau ameshazaliwa. Kwa tulivyoanza maisha tumeishiishi maisha yale. Baadaye tulivyopata tu kanjia kidogo kwa sababu tujenge, mwenzangu akaanza kubadilika. Ndio maisha yakawa tena mimi na yule tukawa tofauti. Kuanzia 2020, 2019 ndo tumeachana. Kwa saizi mimi sina biashara yoyote, sina changa, sina nini wala cha nini. Naishi tu, maisha yangu ni magumu. Ila tu naendaga tu kufua kwa watu, nikirudi basi mwanangu namuacha, na pia nina watoto wanne. Yaani huyu amezaliwa, yani sijui, yani amezaliwa tu hivyo hivyo. Kwa sababu tangia alivyozaliwa sijamuona kukaa na sijawahi kumuona kuongea hadi leo umri wake anaofikisha hivyo. Sijawahi kumpeleka hospitalini kwa sababu baba yake mwenyewe ukimwambia mambo ya hospitalini alikuwa anagoma. Kliniki kule nilivyokuwa naenda naye kliniki walikuwa wananisaidia tu msaada, yani wa kumpa lishe bora nini. Lakini kwa sababu nimpeleke kwenye vipimo vikubwa babake alikuwa anagoma. Kwa sasa babake yeye hayupo kwa hapa, mazingira ya hapa ameshanitoka. Huko aliko ana familia nyingine. Yaani hapa sijui kwa urahisi zaidi ningeuza kwenye vitu vya chakula chakula hivi kama mchele nini, hata kama kwenda sokoni.
Wakati huo mtoto utakuwa unamwacha pia.
Namuacha sasa nafanyaje? Nimewahi kuuza dagaa nyasi lakini wa kwenye mandoo kuzunguka mtaani. Tulikuwa tunapata faida hivyo ya mradi watoto wasilale na njaa. Namba yangu ya simu 0788027181.
Kuna moja ya jirani wa familia hii ya Ashraq na tuko naye hapa, atazungumza kwa uchache jinsi ambavyo wanaifahamu familia hii, lakini vile ambavyo wanafahamu changamoto ambazo familia hii inapitia.
Naitwa Agaton Aaron Tinga.
Unaifahamu kwa namna gani familia hii ya Ashraq?
Naomba kama wanaona posta, wakiguswa, wakivutiwa, chochote walichokuwa nacho, chochote walichobarikiwa, wanaweza wakatusaidia, kwa sababu kwenye ile posta kuna namba pale unaweza ukapiga. Kama unakuwa na pesa unaweza ukatuma, kama unakuwa na mchango unaweza ukawasiliana na mimi kuwasilisha mchango wako katika sehemu husika.
Nafika nimempokea mimi mwenyewe kama balozi, nimepambana naye mpaka hapa alipo. Nimefika mpaka kwenye serikali ya mtaa kuwaleta hapa, lakini kilichofanyika hamna. Nashukuru mama anajitahidi kumuuguza na kumlea, lakini mapambano anajitahidi mama.
Okay. Na labda una lipi la kusema kwa kikundi hiki cha The Change in You kuweza kujitokeza hapa leo na kuweza kumshika mkono Mama Ashraq?
Mimi peke yangu kama balozi nimefarijika sana kwa kikundi hiki kuja hapa, hata sasa hivi natoka shambani nilipoona nimefarijika sana. Naomba Mungu awazidishie heri, awape, awasaidie na watu wengine kwa kweli.
Mpenzi mtazamaji wa Toka Zamani TV, bila shaka umeweza kujionea hali halisi ya familia, lakini pia kwa uchache umeweza kujua historia fupi kuhusiana na familia hii ya Ashraq. Na kama unavyoona vitu ambavyo wameweza kupatiwa, mtoto ameweza kupatiwa hii wheelchair ambayo itamsaidia pia katika kutembea na kukaa, lakini pia baadhi ya vitu kama hivi ambavyo unajionea hapa, hivi yote ni misaada kutoka katika kikundi hiki za Change in You ambavyo wamejitolea kuja kumuona hapa. Lakini tunaye mama mzazi wa Ashraq ambaye naye atakwenda kuongea na kutoa shukrani zake kwa kikundi hiki. Kwanza mama, pole kwa yote ambayo unayapitia.
Nashukuru sana, changamoto ni kubwa sana.
Labda ungependa kuambia nini wanakikundi hawa ambao leo wamejitoa na kuja kuweza kukuona na kukusapoti kwa kile ambacho Mungu ameweza kuwajalia?
Nashukuru sana kwa moyo wenu, muendelee na moyo mzuri wa kunisaidia mimi. Mimi ndo kama mlivyoniona hapa, maisha yangu ni magumu, ndo kama hivyo. Nawashukuru sana, endeleeni sana.
Shukrani sana na pole sana, Mungu akutie nguvu.
Nashukuru sana, na wengine wanaoona wanisaidie kihivyo.
Shukrani. Sawa, kama ulivyojionea, lakini pia umeweza kumsikia mama mzazi wa Ashraq akielezea hayo, na hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kimetuleta leo hapa maeneo haya ya Luila Boys, manispaa ya Songea, mkoani Ruvuma. Shukrani sana kwa kutega sikio lako na macho yako kuweza kutazama Toka Zamani TV. Nikushukuru sana, lakini nikukumbushe tu kwamba usisahau kulike, lakini pia kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu Toka Zamani TV. Mimi ni Nuru Hiza, nyuma ya kamera ni Shehani Mzai, na hadi wakati mwingine na wasaa mwingine, bye bye.